Nani alikufanyia vitendo vibaya?
Damu.
Nani alikufanyia vitendo vibaya?
Kaka.
Kaka nani?
Uko nyumbani.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Veda damu.
Nani?
Kakae uko nyumbani.
Yuko nyumbani? Kaka nani?
Kaka uko na chapa.
Mi nilikuja kuitwa na huyu mdogo wangu wa kiume. Huyo sasa aloambiwa sasa amebaka. Amekuja kuniita baba anakuita, afu mtoto kadondoka. Kadondoka. Nikamwambia kadondokaje? Kwa maana huyu mtoto ana tabia ya kushtuka usingizini analiaga tu. Doto akasema mi nimesikia tu amesema amedondoka, nimemuuliza akasema amedondoka. Doto akatoka nje. Rafiki amesema kwanza alikaribisha rafiki zake. Au rafiki zake akamwacha mmoja akaachwa hapo. Yeye akatoka na huyo mwingine. Mtoto anasema hivi, kaka yupi? Yeye anamwitaga tu kaka, mtu wa nje anamuitaga kaka, hata huyo wa ndani anamuita kaka hivyo. Nikamwambia kaka yupi? Ndio watu wananchi pale wakampiga, baba ndo akaamua kwa nini mnampiga nyewe ni serikali, subiria tumpeleke kule kwenye sheria. Ndo tukampeleka kile kituo cha pale chini. Doto na kupiga kote bado anagoma yani. Kuna mama walikuwa wanataka kufanyaje, wananisodoa sasa, wananizuia mimi bado sijamuona mtoto, lakini mtoto analia. Mimi hapa nikavyosogea ndo mtoto anatoa nini damu.
Huyo ambaye amembaka mtoto.
Ni mjomba yani, mjomba yake. Tumesema tuongee kifamilia kwa sababu hiyo ni ya kifamilia, sio ya mtu wa nje wala nini, ni ya kifamilia.
Kwa hiyo polisi wenyewe wanasema kwamba muongee kifamilia.
Waliniambia hivi, aliniambia sasa hii wameniambia mimi hapa, wewe unataka huyu ndugu yako afungwe au tuachie sasa nyie. Mimi nikamwambia baba alikuwa anasema hivi tuongee kifamilia yani.
Na wewe uko tayari kuongea kifamilia?
Mimi niko tayari kwa sababu ni ndugu yangu. Hata na mimi nina uchungu kweli na mtoto wangu, lakini yule ni ndugu yangu. Kwa maana mama marehemu mama aliniambia, aliniachia nisiwatenge wa ndugu zangu na nisiwanyanyapae, maana nilivyoachiwa watoto. Yule yenyewe ana matatizo, huyo kijana huyo Ana matatizo.
Huyo ambaye amebaka. Matatizo ni?
Mama alilazwa naye hizi sehemu ya nani, hizi mbavu. Au siku nyingine jua lisipo kabla hata jua hajawaka, damu inamtoka mdomoni na puani.
Kwa hiyo ni sababu ya wewe kumsamehe.
Hiyo mimi nimemsamehe kama ndugu.
Mfano serikali sasa akaamua kuchukua hatua, wewe uko tayari kuona ndugu yako anafungwa?
Hapana.
Ni vigumu.
Ni vigumu bado.
Unataka kwenda sasa polisi kufuta kesi?
Ndio.
Na wewe polisi umemwambia kwamba nataka mfute hii kesi?
Si ndio hivyo tunavyoenda polisi, si tunapewa maelekezo sisi. Baba sasa hajaniambia, ndo nataka nimpigie baba saizi ameambiwaje huko polisi.
Na baba wa mtoto huyu anasemaje?
Hamna chochote anachosema. Huyu mtoto mimi namlea yani kama mimi mwenyewe yani. Kuna mkubwa mwingine. Kwa maana tulivyofika hospitali ile damu imekata.
Sawa. Amepasuka sehemu zake zile.
So sana yani amepasuka. Kwa maana walimkagua yani kwa njia umuoni, lakini walivyomkagua yeye anasikia maumivu.
Huyu mama sasa ambaye ni muuza kibanda cha mboga akasikia mtoto analia ndani. Mtoto analia ndani ni nini? Haelewi. Mtoto analia ndani. Babu sasa ambaye ni baba wa yule mwanamke mwenye mtoto huyu ambaye Ni babu yake, akawa amefika ameingia ndani.
akimwona huyu ni babu yake.
Kama vile tukio kalielewa, lakini kataka Kuliminya fulani.
kuliminya fulani.
Umeona? Lakini mtoto akapiga kelele mpaka akifika hatua ya kuweza kutoka nje, ndo anakutana na huyu mama wa kibanda. Anamuuliza wewe ni nini? Yule mtoto wa kiume yule sasa anko wake katoka anakimbia, kaenda wapi? Kwa dada yake.
Huyu ambaye ndio amembaka mtoto wake.
Akatoka na baba naye akatoka, wote wakaenda wapi? Kwa baba kaenda kwa mtoto na mtoto naye kaenda kwa dada yake, maana yake. Kwamba kwenda kukimbia kusema kwamba mtoto ameanguka, si ametoka kitandani, si ameanguka, si ameumia paja. Umenielewa? Wakati wametoka sasa, mama ndo anashangaa, mbona mtoto anatoka anapiga kelele analia, anaulizwa vipi? Mama labda akataka kupuuzia kidogo, lakini sasa labda atakuwa ni hiyo alishazoea kwamba wanapiga piga kelele wanalia watoto na nini hivyo isiyoeleweka. Sawa. Mwisho wa siku kashangaa mtoto anavuja damu. Basi ndo kushtuka. Wale nao wakatoka kule Wakaja, yani baba, mama mtu na mdogo mtu wote wakarudi nyumbani.
Wakaja na mdogo mtu
Yule dogo akiwa ameenda kuambia kwamba ameshuka kitandani, ameanguka, ameumia nini? Paja.
kaja.
Umesikia? Mama wale wakaingia, na sasa kijana akaingia ndani akamwambia, paja kivipi, mbona mtoto anavuja damu? Umenielewa? Mbona mtoto anavuja damu? Anavuja damu kivipi? Si ndio? Kuja kumchungulia vizuri. Mama ikabidi huyu sasa mama wa mboga ikabidi afanye kitu kimoja kwamba sasa ngoja nifanye upembuzi yakinifu kujua kwamba ni tukio gani limefanyika. Kuja kumvua nguo kumwangalia, anakwambia sasa yeye kwa sababu yeye ndo alimuona vizuri, anakwambia kama ungelikuwa ni wewe mwenyewe ungetaka hata kulia na machozi. Ndo sasa hapo ndo mama sasa kashikilia bango, watu tukajaa na nini, bwana vipi, safi fresh, imekuwaje? Nikamwambia bwana, issue kama unavyoiona, mtoto huyu ameumizwa, na sio kuumizwa, hii ni ubakaji. Mtoto anavuja damu sehemu za siri na sio damu ndogo.
Na kitoto ni cha miaka 4 nimeambiwa.
Yule ni miaka 4 yes. Yeah. Basi watu ndo wakajaa, vijana wapo, watu ambao tayari wana watoto wana hasira na wanajua kwamba ushakuwa na watoto, mwisho wa siku ushaona tukio kama hili, tusipolikemea mwisho wa siku na sisi watoto wetu watakuja kupata wakati mgumu. Wakachukua jukumu la kumshika yule kijana, akataka kurusha ngumi, wakamshika, wakamtoa nje, wakamwandalia fimbo, wakaanza kumchapa. Walivyoanza kumchapa, wakampiga kweli vya kutosha. Kisha wakati huo ukishurutisha kumpeleka wapi?
Polisi.
Central ya polisi. Hapa kuna jirani yetu askari mmoja, ni mhudumu wa askari kwenye vituo vya afya vya kiaskari vya kipolisi kule, alikuwa yuko maeneo haya, akawa amejitokeza. Vipi akuta kelele nini? Kufika pale tukamwambia bwana, ni tukio ni 1 2 3. Akamwambia hem, tumuone mtoto. Akamwambia pandisha nguo, kupandisha nguo. Naye akashtuka akasema hii sawa. Akamshika akamtia kama kwa makofi mawili, akamwambia twende moja kwa moja wapi? Polisi. Akaenda na mashahidi, baba, mama, yani baba wa mtoto, nani, mjukuu, yani babu wa mtoto, mama mzazi na yule kijana mhusika mwenye tukio na mashahidi walioenda. Mimi kwa bahati mbaya nilikuwa nawahi, kuna sehemu ilikuwa kuna msiba, kama ameenda na wajukuu na mashahidi waliokuwepo, wakaenda naye mpaka kufika Central. Walipofika Central wakaona sasa hili ni la nyumbani, yani hili ni liko direct, si kwamba ni issue ya kwamba sasa tunaanza kwamba kumtafuta nani amefanya au anasingiziwa, no. Ni tukio ambalo liko live. Sawa. Wakamshika kijana nao wakampiga kweli vya kutosha, kisha wakampeleka wapi? Central. Sasa nafikiri ni Jumamosi leo, ni Jumamosi. Lakini cha ajabu kuja kusikia taarifa za toka jana. Kijana kashatolewa karudi nyumbani, lakini hajarudishwa hapa, amepelekwa si kwa bibi yake. Sasa watu wanachohoji, yani dakika 0 mtu kashaenda karudi, maana yake huyu mtu sisi hatuwezi kuwa na usalama na watoto wetu kulingana na mazingira na hali kama hiyo.